Unapoona Mungu amefanya kwako kwa uaminifu, anataka kupima uaminifu wako kwake. Unapoona Mungu amefanya kwa uaminifu kwako, ajenda yake, maana yake anataka kupima kiwango chako cha uaminifu kwake. Tukisoma maneno kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 9 mpaka wa 12, Mwanzo 22 9 mpaka 12, maneno ya Mungu yanasema hivi: Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye. Unapoona habari za Isaka, sitamani uishie tu kwamba ni mwanaye. Ana sifa nne: ni mwanaye wa pekee ampendaye sana, aliyempata uzeeni Isaka. Anasema akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ajenda yake amchinje na kumua kabisa. Mstari wa 10, Ibrahim akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala msimtendee neno, kwa maana sasa ninajua. Hebu rudia hilo neno kwamba sasa ninajua. Kiswahili cha ndani maana yake Mungu anasema sasa nimeelewa ya kwamba Ibrahim unanipenda kama sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee umpendaye uliyempata uzeeni Isaka. Nikupe mambo machache kabla sijaendelea na somo langu. Ibrahim ni miongoni mwa watu waliokuwa wana miili ya damu na nyama kama sisi tulivyo. Walikuwa wana maumivu kama tunayoyasikia. Walikuwa wana namna ya sifa za kibinadamu kabisa, lakini anaweka rekodi moja kwenye maisha ya kwake, kumtolea Mungu sadaka iliyogusa moyo wake, kutoa sadaka iliyotikisa ufalme wa mbinguni, kutoa sadaka ambayo mpaka Mungu alielewa. Swali langu ni hili moja: je, toka umekuwa Mkristo, toka umekuwa na ufahamu na uelewa, umewahi kumtolea Mungu sadaka inayougusa moyo wake? Umewahi kutoa sadaka ambayo Mungu akaelewa? Umewahi kutoa sadaka ambayo mbingu ilifika mahali ilitikisika? Kama bado, tuna sikukuu ya mavuno mbele yetu, na nimependa mstari tunaotumia 6 ya Ibrania mstari wa 14 ambao umebeba kitu kizito kuliko maelezo. Hebu Mungu akujalie neema angalau mwaka huu, fanya kitu kitakachogusa moyo wa Bwana. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize, nikupe mambo machache katika dakika zilizoko mbele yetu. Angalia, suala la sadaka yoyote linapotolewa mahali popote, anasema sio tu kutoa vitu na fedha katika kikapu cha sadaka pekee, ambayo ndiyo mara nyingi imekuwa tafsiri ya Wakristo wengi kudhani sadaka ni kutumbukiza fedha, ni kuweka vitu kwenye chombo cha sadaka. No, hiyo sio tafsiri yake, japokuwa hiyo inaweza ikawa miongoni mwa mchakato uliobeba sadaka. Sasa unaweza ukaniuliza nini maana ya sadaka? Anasema tendo la sadaka linapaswa, ama tendo hilo la kuweka vitu na fedha kwenye kikapu cha sadaka linapaswa kuwa hitimisho. Nilitaka nikwambie, rudia tena kusema hitimisho, najua umechoka, ngoja niseme mwenyewe. Linapaswa kuwa hitimisho kutoka kwenye moyo uliotolewa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunatoa moyo kwanza. Moyo ndio utusukume, moyo ndio utuelekeze, moyo ndio utuguse kutoa aina ya sadaka. Bahati mbaya sana, tulio wengi tunatoa sadaka bila mioyo yetu kutolewa sadaka, na ndio maana kiwango cha utoaji wa sadaka kimeathirika, na ndio maana mfumo wa utoaji wa sadaka ni ule ule, na ndio maana hata mtindo wa utoaji wako wa sadaka una changamoto nyingi. Angalia, tumetoa sadaka, hebu rudi nyuma. Kila ulipotoa sadaka, unalo jambo ambalo unaweza ukasema hili ni matokeo ya sadaka yangu.
Hili ni matokeo ya sadaka ya mavuno, hili ni matokeo ya sadaka ya fungu la kumi. Kama hujaona hayo matokeo, maana yake kwenye mfumo wa utoaji wa sadaka yako kuna mahali panya wamekata waya. Tafuta namba za TANESCO emergency. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Tunatoa moyo kwanza, ndipo moyo utusukume kutoa sadaka. Sasa unisikilize, unaweza ukaniuliza ninatoaje moyo kwa sadaka? Iko hivi, tunautoa moyo kuwa sadaka kwa kuuhamisha kutoka kwenye misingi ya moyo kutazama ulivyo navyo, ya kwamba ni chako, ni vyako ama ni vyenu, na kuvitazama vyote kuwa ni mali ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wako lazima ufike mahali uelewe ya kwamba ulivyo navyo umevipata kutoka kwenye uhai usiokuwa na dhamana nao. Uhai ulionao umeazimwa, hata kama ndio unaotamba nao sio wa kwako, hata kama ndio unaokuingiza kwenye payroll kwenye taasisi na kampuni yako sio wa kwako, hata kama kwa uhai huo ndio unaokupa kusimamia biashara yako sio wa kwako. Sasa kama uhai ambao unatupa vyote sio wa kwetu, kwa nini tujivunie vile ambavyo tunavipata kwenye uhai ambavyo uhai sio dhamana yetu? Lazima vyote vitazamwe kama ni mali ya Bwana. Kwenye kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema nchi, kwenye tafsiri ya ndani manake ardhi, anasema na vyote vijazavyo sio vyetu, ni mali ya Bwana. Dunia na wote, maana yake na watu wote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo moyo wako ukishafika kwenye kona hiyo, utaelewa ya kwamba mimi na nilivyo navyo sio vya kwangu, ni vya Bwana. Unaposikia msukumo wa kutoa hivyo vitu, hautatoa kama vya kwako, utatoa kama vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikupeleke kwenye hitimisho, nikupeleke kwenye hitimisho. Hebu tujiulize haya maswali mawili katika maandalizi ya mavuno ya mwaka huu. Fikiri, uhai ulionao ni uaminifu wa Bwana, mali ulizonazo ni uaminifu wa Bwana, na vyote ulivyo navyo ni uaminifu wa Bwana, kwa sababu yeye ndiye aliyeonyesha uaminifu. Amekupa uhai ambao ndio umekupa kusimamia kwenda kazini ukapata mshahara na faida. Kama vyote ni uaminifu wa Bwana kwako, swali ni hili la kwanza: je, hivi wewe umekuwa mwaminifu kwa Mungu wako aliyeonyesha uaminifu kwenye maisha yako? Haujaamka asubuhi leo kwa sababu jana ulikuwa umefunga mageti na una mlinzi pale nyumbani, ama nyumba yako ina ulinzi wa waya za umeme, kwamba ndio umekuwa salama. Ni uaminifu wa Bwana. Haujafika mwezi huu wa saba, bado siku moja tuende mwezi wa nane, kwa sababu umekula matembele na machungwa. Ni uaminifu wa Bwana. Haujawa salama mpaka leo kwa sababu ya jitihada na bidii zako. Ni uaminifu wa Bwana. Swali langu ni hili: kama Mungu amekuwa mwaminifu kwako kiasi hicho, je, wewe umekuwa mwaminifu kwa Bwana? Kuna matendo ya uaminifu umemwonyesha Bwana toka tumeanza Januari, huu ni mwezi wa saba. Kuna matendo umeyafanya kuonyesha uaminifu wa Bwana toka umezaliwa mpaka kwa umri ulionao. Kuna matendo ya uaminifu ambayo umeonyesha toka Mungu amekupa ajira mpaka leo. Kuna matendo ya uaminifu umeonyesha toka umepata hiyo ndoa yako, umepata hao watoto. Mama, umeenda leba sio mara moja, mara mbili, mara tatu, umetoka salama na wenzako wameacha maisha huko. Umefanya jambo gani linaloonyesha uaminifu wako mbele za Bwana? Ni muhimu sana tunapokabili mavuno ya mwaka huu kujiuliza hilo jambo. Kama Mungu amekuwa mwaminifu wangu, mimi nimeonyesha uaminifu wangu kiasi gani? Swali langu la mwisho, nifunge na notisi zangu nisinitie majaribu. Kama Mungu angezitazama sadaka zako kama kipimo chako cha uaminifu, narudia, kama Mungu angezitazama sadaka zako kama kipimo chako cha uaminifu, je, unapozitoa sadaka zako na hasa sadaka ya mavuno iliyoko mbele yetu, Mungu atarajie kuonana na uaminifu wako kwake? Kuna kiwango cha uaminifu kitabebwa na hiyo sadaka yako. Mungu akitazama hiyo sadaka atauona uaminifu unaofanana na namna alivyokuamini.
Mwaka mzima, miaka ulionayo kwenye biashara yako, kwenye kampuni na taasisi zako, ategemee kukutana na uaminifu ama ategemee kuonana na sadaka za kawaida kama ilivyo kawaida? Mungu abariki.